Mimi nilikuwa natetea wamama vile nimetoka Kisii mpaka hapa. Juu ikifika wakati watoto wamefika secondary, mzee anakuchapa, ukienda kuomba school fees anatoroka anaenda. Ukienda kuripoti hakuna chenye unafanyiwa. Mi naomba mtuweke kwa deski ndio tupate usaidizi. Kama mimi saa hii vile naongea, watoto wangu wako watatu secondary. Mzee alinitoroka, hataki kujua na sina kazi yoyote. Mi sasa kitu yenye naomba mtuweke kwa deski, ukienda kuripoti ndio unasaidiwa. Yeah. Thank you.
So unasema tuwaweke kwa desk. Desk, sikuelewa.
Juu ukienda kuripoti hakuna chenye unasaidiwa. Sasa mi naomba wamama wakae huku, ukienda kuripoti nao wanakutetea.
Women to be the ones who receive the complaints on gender-based violence, not men, because if it's a man, the
Okay, nimekuelewa sasa.
Eh.
Yaani ulikuwa unasema pale kwa report desk ya polisi,
Hakuna mwenye anakusikia.
ukienda kupiga ripoti hakuna mtu anashughulika.
Hakuna mwenye anashughulika na watoto wako nje.
Sijui Mama Beatrice, unakumbuka tumeweka desk katika kila police station, karibu police station 2000. Lakini unasema hiyo police station haisaidii wamama. Ukienda kusema mambo yako, kama ni mwanaume anasikiza, anapuuzilia.
Hakuna chenye unasaidiwa. Wewe unaripoti, unaambiwa tunamkuachia.
Ehe.
Unangoja uone mtu.
Ehe. Okay. So ungependa tuweke wamama katika,
Juu mumama ukienda huku ukuripoti mpaka ashughulike maisha ya wamama.
ndio. Yes.
Juu ukienda kwa huku ukipata mwanaume hakuna chenye anakusaidia.
Correct.